Hii ni miguu ya mwamba aliyepita Tanzania na kuacha alama kwenye historia ya soka la Tanzania. Majina mengi yamepita na kuacha kumbukumbu, lakini wachache wameacha alama isiyofutika mioyoni mwa mashabiki. Moja ya majina hayo ni Clatous Chota Chama, ama wengi hupenda kumuita mwamba wa Lusaka.
Wapinzani shusha, yeyote anayelialia shusha. Oh, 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 Chama, Chama baba, Chama baba, napindua mtu.
Kiungo mbunifu kutoka taifa la Zambia. Huyu ni mjukuu wa mzee Kenneth Kaunda kule Ndola, aliyewasha moto kwenye soka la Tanzania katika vilabu viwili vya Simba na Yanga. Chama alipokuwa na Simba alifanya maajabu mengi. Msisahau lile tukio la Nkana.
Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule. Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili?
Vipi kuhusiana na AS Vita? Alipoingia Simba, wengi walimuona kama mchezaji wa kawaida, lakini muda mfupi akageuka kuwa injini ya timu kwa pasi zake za dhahabu, mabao muhimu na uwezo wa kusoma mchezo. Aligeuza Simba kuwa timu iliyotishia ndani na nje ya Tanzania. Mashabiki wa Simba watamkumbuka kwa maneno haya: pasi ya Chama siyo pasi tu, ni mwanga unaong'arisha uwanja mzima. Akiwa na mpira miguuni, mashabiki walinyamaza, wakisubiri muujiza kutoka kwa miguu myembamba ya mwamba huyu. Kwa ujasiri na kipaji chake, aliingia pia kwa mahasimu wakubwa Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Twiga na Jangwani, na kuonyesha kuwa mpira hauna mipaka. Hata akiwa upande wa pili, bado aliendelea kuthibitisha kwamba yeye ni msanii wa mpira. Katika kila mguso wake, kila mpira wa adhabu na kila pasi ya kuvunja safu ya ulinzi, aliweka mashabiki wake mdomo wazi. Yanga watamkumbuka kwa msemo huu: Chama akicheza, mpira unacheza wenyewe. Ni mchoraji wa ramani za ushindi, kila goli linapita mikononi mwake. Haijalishi ulivaa jezi nyekundu ama kijani, jina la Clatous Chota Chama litabaki kuwa gumzo Tanzania. Alitufundisha kuwa soka ni zaidi ya ushindi, ni sanaa, ni burudani na ni mshikamano. Kwa wapinzani wake, kumpanga dhidi ya Chama ni kama kuingia vitani bila ngao. Kwa mashabiki wa soka, Chama si tu jina, bali ni kumbukumbu. Safari ya Clatous Chota Chama katika ardhi ya Tanzania sio tu simulizi ya mchezaji wa kigeni aliyekuja kucheza soka Tanzania, ni hadithi ya mwalimu wa viwango, msanii wa dimba na gwiji wa pasi. Ameacha kumbukumbu ambazo hazitafutika. Mabao yake, pasi zake na staili yake ya kucheza zitabaki zikisimuliwa vizazi na vizazi. Katika kumbukumbu za Simba ataishi kama nguzo ya dhahabu. Katika historia ya Yanga ataandikwa kama mchora ramani wa ushindi, na katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara ataacha alama kama kiungo aliyefanya mashabiki kuamini mpira ni sanaa ya uhai. Kwa hiyo tunapofunga ukurasa huu tunasema kwa heshima kubwa, asante Chama, asante, umekuwa zawadi ya soka la Tanzania. Njia zako zitakapoendelea, kumbukumbu zako zitabaki. Hujawa mchezaji wa kawaida, umebaki kuwa hadithi hai ya mpira wa miguu. Asante Clatous Chota Chama.
Chama!
Imeandikwa na kusomwa nami Lazarus TZ.